28, 18. Matthew chapter 28, 18. Are we there? 18. 28, 18. Jesus said now, and Jesus came and spoke unto them, saying, all power in heaven, all power is given unto me in heaven and in earth. Hallelujah. Eh? Go ye therefore. Let me read from here. He says, all powers in heaven and on earth is given unto him. Therefore, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, and teaching them to obey everything I have commanded you. And surely I am with you always to the end of the age. Our Heavenly Father, we come to you thanking you for this word. Make it useful in our life as you speak unto us. Thank you for your mercy and your grace. Speak unto us. We are listening to you, my Lord. In Jesus Christ, my Lord, I pray and believe. Amen. Thank you, Jesus. Hello. Now this is Jesus after resurrection. Hallelujah. He said, all the powers in heaven and here on earth is given unto him. Hallelujah. Unajua watu wanashangaa, wanasema amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Ni kweli amepewa mamlaka. Wengine wanasema basi kapewa na nani? Basi yaonekana kuna baba amempa mamlaka mwana. Haleluya. Wajua Yesu Kristo ndiye wa pekee aliyekuja na neema na ukweli. Haleluya. Umeweza kufundishwa hapa ukweli ulivyo. Haleluya. Yeye alileta neema na ukweli. Ukweli ni kwamba tuweze kujijua, na ukweli ni kwamba tujue huyu Mungu hajatuacha, kwamba Mungu bado anatupenda. Ukweli ni kwamba makusudi ya Mungu yalipangwa yaweze kutimia. Haleluya. Kwamba upendo wake utafika mahali udhihirishe hali yake, asili yake, aonekane kwa macho. That invisible God whom you cannot see. God is a spirit. Hallelujah. You cannot see with your eyes unless he takes a form which you can see. Hallelujah. And if he takes a form, it doesn't mean that he's lesser. No, he's one and the same. He has taken a form for you to see. It's not a form for himself. It is for you to see. Kwani alichukua nini? Si alichukua sisi tuweze kuona. Hallelujah. Si kwa ajili yetu sisi akaja katika mwili. That invisible God became visible for us to see the character and the behavior of God. That's why he came in the flesh. He saw there was a lie which is going on. Akatumana mitume, akatumana nini, akatumana nini, lakini finally akaja. Hallelujah. Basi amesema ana mamlaka yote. Hallelujah. Hello.
Unajua ni kwa nini? Kuna judgment seat. Si kuna kiti. Hello. Na akija kuhukumu lazima awe katika fomu ya kuweza kuonekana. Na hiyo fomu ya kuweza kuonekana ni hiyo aliyokuja nayo katika ukombozi. Sasa anasema kila jicho litamuona. Haleluya. Na amedhihirisha baada ya kufufuka, hizo siku alipomaliza akakutana nao wanafunzi wake akiwa kwenye fomu ya kuweza kuonekana. Fomu inaonekana, lakini ile fomu ni tofauti, sio ile fomu iliyokuwa na damu na nyama. Hello. Lakini ajabu ni kwamba Tomaso alipotaka kuona ilipatikana hiyo nafasi ili adhihirike kwamba ni kweli. Na wakati huo ikija inasemekana kila jicho litamuona. Jicho linalotaka kuona litamuona. Wafikiri ni kwa ajili yake, ni kwa ajili yetu sisi ndio tunataka kuona. Nashangaa. Si ni ukweli wa mambo? Si nini? Kwani Tomaso si yeye ndiye alikuwa anataka kuona? Ama ni Yesu? Si yeye ndiye alikuwa anasema mpaka niguse, mpaka nishike, ndio nitafanyaje? Nitaamini. Sasa Yesu naye akaweka hiyo state aweze kushika, aweze kugusa, aweze kuamini. Haleluya. Basi huyu Mungu ni wa ajabu. Amesema amepewa mamlaka Yesu Kristo yote, mamlaka yote ya hapa duniani na ya mbinguni. Na akasema basi hao wanafunzi wakahubiri habari hizi kwa kila kiumbe, wawafanye kuwa wanafunzi. Hapo ndio kuna taabu. Wengine wanafikiri wafanywe kuwa wanafunzi wa hao wanafunzi, yaani wawe disciples of the disciples. Lakini Yesu alikuwa straight, wawe disciples kama vile wao ni disciples wa nani? Disciples wa nani? Si wa Yesu Kristo. Na wafanywe kuwa disciple wa nani? Wa Yesu Kristo, si wa Petro. Ukiwa disciple wa Petro ni hatari. Unajua ukiwa disciple wa Petro, Petro alimkana, my dear. Ukiwa disciple wataka uwe wa Petro, alitoa upanga akakata watu masikio. Si ni ukweli? Ukitaka uwe disciple wa mtu, atuwe disciple wa Thomas, si ni hatari? Haleluya. Ndio wengine wanasema pastor ati hao ni washirika wangu, hao ni washirika wangu, hao ni washirika. Mtupu. Washirika wako. Wewe una washirika wewe? Haleluya. Ni wafanye wanafunzi wa Yesu Kristo, ili Yesu Kristo anasema niko pamoja nao hadi mwisho wa dahari. Wakiwa wako wewe utakuwa mpaka mwisho wa dahari. Si ndio? Ona, anasema vita vyatoka wapi? Si vyatoka humu wenyewe. Oh, amenichukulia washirika wangu, oh msikiangi hizo story. Wako upeleke wapi? Ndio maana wako na watu wanawabandikiza mizigo. Brother amehubiri vizuri. Wanawabandikiza mizigo kwa sababu hao wamefanywa wanafunzi wa mchungaji fulani. Wamefanywa wanafunzi wa mchungaji fulani. Lazima waige na tabia na desturi zake. Haleluya. Lakini ikiwa ufanywe mwanafunzi wa Yesu Kristo, utaiga tabia na mwenendo wa Yesu Kristo. Haleluya. Ili akawaambia basi pendaneni ninyi kwa ninyi ili ulimwengu ujue kweli nyinyi ni wanafunzi wangu. Haleluya. Halo. Basi Yesu Kristo akasema basi nendeni mkahubiri habari njema. Haleluya. Si ndio brother, tumesema habari nyingine Arabu, habari zingine si njema. Lakini mkahubiri habari njema. Haleluya. Na atakayesikiza hizi habari njema, aziamini hizi habari njema, Basi hizi habari njema zitamuokoa na mauti. Kwani kitabu cha semaje? Sichasema hivyo? Si ni Marko ngapi? 16, 15 ama ngapi? Enendeni ulimwenguni wote mkahubiri habari njema katika kila kiumbe. Na atakayeamini na kubatizwa ataokoka. Sasa kuokoka kutoka na nini? Si tunaokoka, umesikia hizo habari, umeziamini, ukibatizwa si umeokoka kutokana na mauti, kutokana na kifo. Na anasema basi wale ambao wameamini vile amesema, wamevuka kutoka mautini, wameingia kwenye uzima. Haleluya. Kana kuna siri kubwa hapo. Amen. Sasa huyu